Dula, unakumbuka nilikuahidi nini?
Umesema kuwa hautanisumbua tena.
Ndiyo. Nimekupa adhabu ndogo tu kwa sababu maadui zangu wanataka kufanya wewe kama ngazi ili kunipata mimi. Waniondoe kabisa nguvu zangu. Na ikiwezekana wanitoe kabisa hapa duniani. Iko kitu ndo sikitaki. Ndio maana nimeamua kukufanyia hivyo. Usijali kwa hilo, umenielewa?
Maimuna, naomba unisamehe. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzio. Unaniweka kwenye nazi sasa watu wakinikamata wakinikuna. Eh? Naomba unisamehe, mimi sitarudia tena kama nimekukosea.
Dula, mimi si ndio nilokuweka? Na mimi ndo nitakulinda. Hakuna chochote kibaya kitakachokukuta humo kwenye nazi. Umenielewa?
Sawa, umeniweka kwenye nazi, lakini unavyojua kabisa watoto wa bara. So naweza kaniungia wali mimi, wataniungia njegere mimi, wataniungia maharage mimi. Eh? Tena wengine kabisa watanikuna huko ananiimbia taarabu, sina mda huo, sina. Maimuna, naomba uniache mimi niishi na maisha yangu.
Dula, usijali. Na kwa kama kuna kwa wakati mdogo tu. Sasa hivi si muda, yani si muda mrefu nitakutoa. Kwa hiyo usio na wasiwasi Dula. Vumilia tu.
Yaani kama mimi nimekukosea, naomba unisamehe. Eh? Mimi mtoto wa mwanamke mwenzio mimi mama.
Naomba unielewe. Wewe hujanikosea chochote. Nimekwambia nitakutoa mpaka nitakapomaliza maadui zangu, kwa sababu nikikuacha unatangatanga, maadui zangu watakufanya wewe kama ngazi ili kunipata mimi. Iko kitu usikitaki, nadhani umenielewa.
Sawa. Nadhani wewe Kigagula mchambia uji ndio kakutuma. Mchambia uji ana roho nzuri yule baba. Basi sikia dada. Naomba unisaidie tuondoke wote. Mimi kukaa humu ndani nimechoka mimi. Hii kazi ya Maimuna. Naomba unisaidie twende wote nakwambia dada. Naomba twende wote. Tuondoke, tuondoke.
Sawa, nitakusaidia. Tuondoke.
Hapa ni wapi hapa?
Najua ufahamu wapi Dula alipo.
Eh.
Dula kaletwa humu na Maimuna.
Dula yuko huku.
Ndiyo, Dula ipo humu.
Afu wewe usinizoee vibaya mimi. Wewe umejuaje kama Dula yuko humu? Alafu kitu ambacho nafikiria inawezekana wewe na Maimuna lenu ni moja nyinyi. Maana swali tabia zenu pia, mara umepotea, pia mara umerudi, pia mara mko juu ya bati. Hayo mambo mimi sitaki bwana. Wewe umejuaje kama yuko hapa? Wewe umejuaje kama Dula yuko hapa?
Yone. Dula lipo hapa mimi. Amenitoa kwenye nazi kaniweka kwenye mti.
Kweli Maimuna. Maimuna ni pempe. Yaani Maimuna ni pempe, pempe Maimuna. Kwa hiyo uko humo.
Nipo humu ndani kaka. Nisaidie ndugu yangu mimi.
Mungu wangu, mdogo wangu. Mdogo wangu mbona anakuonea huyu fedhuli, huyu bedui? Mbona anakuonea huyu bedui jamani? Mbona anakuonea? Eh? Sasa humo umekaaje? Humo kuna chumba na sebule, choo, jiko au kuna nini hapo?
Yaani huko vibaya nimesimama wima wima.
Amadi subhanallah. Ona unavyoteseka mdogo wangu jamani. Kwani si Maimuna tumefanyia nini? Eh? Sikia, mtoe basi hapo, mtoe. Eh? Nani? Dula. Dula. Mtoe sasa hapo. Basi mtoe basi hapa, mtoe tuondoke naye.
Hatuwezi kumtoa mpaka mchambia uje.
Na mchambia uji anaumwa mpaka apone.
Ah, ngoja kwanza. Sasa wewe kama umeweza, ngoja twende taratibu. Nakuomba. Unajua kiumri nikikutizama unaonekana wewe ni kama mwanangu au mdogo wangu. Sawa? Nakuomba. Yaani mimi kaka yako na umri wangu mkubwa, haya mambo yamenizidi umri. Kwa hiyo nakuheshimu, nakuomba tafadhali umtoe hapo. Kama umeweza kujua yuko hapo, unashindwaje kumtoa? Eh? Eh?
Tuondoke.
Kuna wapuuzi walikufuata hapa eh?
Mimi sijawaita mimi. Wamekuja wenyewe Maimuna, mimi sijawaita mimi.
Sasa wakiendelea kukufuata, tahakikisha na ukausha mti ufie humo ndani.
Ah, dada usifanye hivyo. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzio mimi.
Waga sipendi kuongea mara mbili mbili. Sasa wakiendelea kukufuatilia, Dula, tahakikisha mti na ukausha what?
Hapana Maimuna, usifanye hivyo na Maimuna.
Ningekufanya chakula changu leo. Mpuuzi wewe. Unajua unaniweza eh? Hawa dawa yao ipo jikoni inachemka. Tawaonyesha.
Nguvu zako ni nyingi, lakini unashindwa na watoto wadogo.
Hebu jitokeze mtoto mdogo wewe.
Maimuna, kosa ambalo hutaki kulifanya ni kumgusa mtoto wa Malkia.
Wewe, miwaga sitishwi na watoto wadogo. Umenielewa? Mimi ndo Malkia Maimuna. Malkia sio kufa. Haje wewe unakufa lini mwenzetu?